Asanteni sana na karibu kwa kipindi chetu cha Cosmos Connect. Basi siku hii ya leo tumejiunga na mgeni mwingine. Kila wakati tunazidi connect na watu tofauti tofauti waweze kutuinform mambo ambayo hatuyajui na pia waweze kuchanganua hata yale ambayo tunayajua, na hivyo basi tunaweza kutransform hii society yetu. Basi siku hii ya leo nimejiunga na kijana shupavu ambaye si mwingine bali ni ndugu Mshirafu. Ndugu Mshirafu, habari ya leo?
Safi kabisa ndugu.
Karibu sana kwa show hii yetu ya leo na jihisi huru. Kabla hatujaanza, nikupatie fursa hii, salimia watazamaji, kisha tutaweza kuanza kuanzia pale.
Watazamaji wa Cosmos Connect, kwa majina rasmi ni Joseph Moshuma Nyambu almaarufu Mshirafu. Mimi ni kijana wa jimbo hili la Taita Taveta County na vile vile ni mzaliwa wa eneo bunge la Wundanyi, Mwanda Mgange, Mgange Nyika sublocation. Yes.
Watu wa kutoka Mwanda Mgange, kijana yenu yuko hapo kwa show siku hii ya leo. Basi bila kupoteza wakati, ningependa kukuuliza, hebu tueleze huyu jamaa anaitwa Mshirafu. Mimi namuona sana katika mitandao kila mahali, anajihusisha na mambo ya siasa.
Yes.
Naona una wanasiasa fulani mnatembea mko hivi, ulivai pia kiti.
Yeah.
Nini ambacho kilikufanya labda uweze kupenda hii siasa ama useme kwamba mimi nataka kuingia katika uongozi? Nini ambacho kilikusukuma?
Kwanza kabisa mi niseme hivi kwa kifupi tu, huyu Mshirafu kwanza kabisa ni mtaalamu wa masuala ya communication ya ama mambo ya mawasiliano.
Ndio.
Mimi nilifanya mambo ya communication pale TUM. But kukuja swala la siasa ni kwamba even during nikiwa huko TUM nilikuwa nimeanza kupenda siasa, zile campus politics.
Siasa za shuleni.
Yes. Na nakumbuka hicho kipindi we were really involved na siasa ya ilikuwa ni Governor 001, Governor Joho versus Shahbal.
Okay. Shahbal Suleiman.
Yeah, so sisi tulikuwa kwa mrengo wa ndugu Shahbal. So tulifanya kazi. Na kipindi hicho nakumbuka hapo ndo nilianza kujisikia ile ari na msukumo wa kuingia katika line ya siasa.
Na kuingia katika siasa.
So in 2017 sikuvai, lakini tulikuwa na pact ama ile alliance, na tulishikana na ama tulishirikiana na ndugu yetu Anselm ambaye ndo naibu wa spika, na tukahakikisha kwamba tumemsaidia na akaweza kuchaguliwa kwa mara ya kwanza 2017 kama independent, tukamsupport fully.
Agreement, alliance. Hiyo ni 2017. Mkamsupport kabisa. 2022 uliweza kuwania kiti.
2022 niliweza kuvai.
Kiti kile kile cha Anselm ambaye ulimsupport.
Yes. Nilimsupport 2017, nikafanya naye kazi kama maneja wake kwa muda mfupi, nikaondoka nikaenda kufanya biashara zangu.
Ukaondoka ama ukaondolewa?
Hapana, mimi nilimuomba tu, naomba ndugu yangu kuacha shughuli niende nikaendeleze na mambo mengine ya kijamii.
Ukaondoka. Asante.
Ya, so nikaenda kufanya biashara in 2022. Nikaomba kiti ya MCA ambayo pia kura zetu hazikutosha, ndugu yetu bado akarudi, na tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu aliporudi kwa tamu ya pili, kando na kuwa tu MCA wa kawaida, aliweza kutunukiwa pia nafasi ama kutetea ile nafasi ya kuwa naibu wa spika ambayo ilikuwa muda mrefu ilikuwa imeshikiliwa na ndugu Tondoa hapa Taveta.
Ndio.
So mimi kwa kifupi tu ni kwamba licha ya kufika hiyo 2022 tulikuwa na mchakato hapa nyuma ambayo mimi nilikuwa mwenyekiti wa vuguvugu la YAM.
Ndio. Kabla hujafika hapo kwa Yam, kwa sababu hapo kwa Yam hata mimi mwenyewe niko na interest na penyewe sana.
Okay.
Je, uliweza kusimama 2022 na ukasema kura hazikutosha.
Yes.
Tunapokuja 2027 bado ile azma ipo pale ama umesema wacha ungoje ngoje kwanza?
Yes. Kusema ukweli ni kwamba mchovi asali achovye mara moja.
Lazima wachovye tu.
Yes, lazima achovye tena. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa sababu hii siasa pia tulianza tukiwa watu wadogo kiumri. So bado 2027, na pia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba naibu wetu wa spika, kwa mapenzi ya Mungu, hii kesi yao ikishapita labda anaweza amua sasa atetee hiyo nafasi ya spika. Kwa hivyo Akiweza kutetea nafasi hiyo Mwanda Mghange, tutapata fursa nyingine tena ya kurudi kwa debe ambayo itakuwa ni by election.
By election.
So bado nazidi kujitafakari na pia niko na timu yangu ambao tunazidi kupiga mikakati.
Okay. Very good.
Tukiona kwamba itakuwa viable, tutaendea hiyo mwaka moja na kitu imebaki.
Naingia. Ni kweli.
Lakini pia tukiona pia si lazima vile tusubiri mpaka 2027, pia nitarudi bado nielezee wa supporters wangu na niwaambie labda kwa sababu gani tumeamua kufanya makubaliano. But again, siasa ya Mwanda Mghange, nataka tu kuambia watu hiyo ndio itakuwa benchmark ward 2027 going forward, kwa sababu yes, kwa sababu yale makubaliano ambayo tumeanza kuja nayo ni kama yale mambo tumekuwa tukiyaona katika counties tofauti tofauti ambazo si za jirani ya.
Kujua iko namna gani? Hapa.
Maybe mahali kama Central watu wanaweza keti wakubaliane, wewe chukua mamlaka leo, ya wafanye consensus, waseme wewe leo ongoza watu kwa miaka 5, miaka 5 ijayo tuweze kuteua mtu mwingine kwa sababu ya performance.
Consensus. Asante.
So hizo ndo vitu tunajaribu kuzipima saizi.
Asante. Asante. Hawa wakazi wa pale Mwanda Mghange ambao umekuwa ukitamani sana kuwaongoza kwa muda na umekuwa ukitamani kuwania kile kitu ukipate, ni vitu gani viwili utasema vinafanya kabisa ama vinakusukuma uweze kuwa kiongozi katika sehemu ile, ama ni vitu gani viwili vikuu ambavyo ungependa kuzibadilisha pale Mwanda Mghange ukipata nafasi?
Yes. Yes. Number one, wajua kuna siasa yenye imekuwa ikitumika muda mrefu ya kwamba mkinipatia hiki leo nitafanya kile. Kweli ama ni urongo, ndugu yangu?
Ni kweli kabisa.
Yeah, so mimi as for now, mimi siwezi taka kusema kitu kimoja ama vitu viwili, but I have quite a lot of things in my basket zenye kwamba ningepewa nafasi ningeweza kufanya, lakini cha dharura ni kwamba mimi kama bado niko katika bracket ya vijana,
Okay. Ndio.
lengo kuu ni kutaka kuinua vijana kiuchumi, si hizi drama za kila siku kwamba vijana wanawekewa ma tournament na after tournament wanapewa 100,000 ambazo hazibadilishi maisha yao ya kawaida.
Yes. Wanaenda nyumbani. Hao ni watu 20.
Yes, so from my end mimi najaribu kuangalia hivi. Kama mfano tu, nitakupatia mfano. Juzi nimekuwa napitia report ya allocation ya jinsi gani fedha zenye zilikuwa zinakuwa targeted kwenda kubenefit vijana.
Zile grants za county.
Yes, zile grants za county. Sasa cha kushangaza utapata hizo grants zimeenda kupiga mijengo ambazo hizo mijengo bado hizo kandarasi hazitapewa vijana kiuhalisia, zinapewa bado watu ambao wako na fedha.
Napewa wababe wale. Yes.
Number two, hizo fedha zimechezesha tournaments nyingi ambazo tukijiuliza pia productivity. Wajua tunasema kwamba in business kwamba ni return on investment.
Yes.
Tumewekeza tunapata nini kama faida?
Yes.
Tukijiuliza leo hii hizo grants maybe to a cumulative tune of maybe 100 million zimebadilisha vijana maisha yao namna gani? Tutapata ni zero.
Kwa sababu ujue pia hazirudishwi. Ni pesa ambayo ukipewa una insert yote.
Yes. So nataka tu nikuulize ndugu yangu Merume, hawa leaders wetu wakati walipokuwa wanapanga hizo fedha kwamba hizi ni grants, mbona wasi decide kama labda mimi ni eneo, maybe mimi ni wa Mwanda Mghange, mimi ni wa Werugha, mimi ni wa Bomeni, kama nimepewa milioni 5, wacha basi nichague vikundi 10
Yes. Ndio. Ndio. Ndivyo pesa ya maana.
niipatie pesa ya maana. Hii pesa vijana mrudishi, lakini kama tayari nyinyi ni vikundi ambao hakuna MC anakosa watu wa kumsaidia kazi, fanyeni verification, na watu wangapi hapo wanajihusisha na mambo ya table banking. Vikundi vipo vinafanya table banking vya mayouth, kila kikundi ijialign na interest zake.
Kila mmoja ijialign kulingana na interest. Kama ni watu wa catering, catering.
Yes, kama ni vijana ambao wanafanya kilimo hivyo.
Sound system, kilimo.
Lakini msije kila wakati mnatuambia ati mmetenga pesa kwa vijana, lakini mnaenda kuchezesha 1 million wa 2 million, mnachezesha tournament ya boli. Vitu ambazo tukubaliane ukweli, beneficiaries wakubwa ni wale suppliers. Mtu ana supply jazi, viatu, huyo ndo anakula hela mzuri zaidi.
Yes. PA system, sijui nini.
Na tena hizo vitu tuambiane ukweli, hazipatii wale vijana halisi wa mtaani. So mimi going forward, hiyo ndo lengo langu. Ningependa I empower mavijana hata wao wakuwe ile liberated, because kitu inatumaliza sisi kama mayouth yenye inatufanya tukose pia kuwa na ile competition na hawa wazee Ni kwa sababu kiuchumi sisi tuko vibaya, kuambiana ukweli.
Youth empowerment.
Lakini leo hii nikuulize, I empower like 50 groups in 5 years.
Yes.
Hata kwa mamlaka ni ngumu sana kijana kama atakuwa ameempower vijana wenzake hivyo, hata ni ngumu sana kuondolewa mamlakani, kwa sababu nikihitaji kama ni PA system, hiyo time siendi kukodisha. Wale vijana wenyewe watasema, ndugu, uliweza kutusaidia tukasimama, wewe hata kwanza sisi ndo tutakampainia sasa, tutakupatia hiki, because that is now politics.
Yes. Shika hii, fanya hii. Yes.
So mimi, yes, it is a win-win situation.
It's a win-win.
Lakini leo hii wewe kama mwanasiasa unawekeza kwa footballers, maybe in return ya kupigia kura kidogo, lakini kwa sababu pia viongozi wetu nao wamekuwa werevu, wanahakikisha watu wao dominant pale, wale watu wa mtaani pale wamekuwa maskini wawe hai, lakini time ya elections now they import voters from other wards, wanakuja kupiga kura mahali pa.
Okay. Kwa ile word.
So wao wanajua whether tutafanya maendeleo ama tutafanya, we are sorted, kwa sababu tutaweka pesa ya kugamble na future zetu.
Asante. Hapo kwa youth empowerment umeileta vizuri sana, na labda niulize hapa 2022 tulikuwa tunakaribia na election around 2020 2019, kuna huu muungano wa vijana ambao uliweza kuanza na ulikuwa mmoja wao ambao ulikuwa unajiita YAM.
Yes. Yes. Yes.
Na hii YAM ikaanza vizuri, ikashika kasi, ambayo ilikuwa na umoja mzuri sana.
Yes.
Ilikuwa inashirikiana na vijana kutoka sehemu ya Mlimani na vijana kutoka sehemu ya hapa Taveta. Lakini tulivyokaribia uchaguzi, YAM ni kama ilipotea tena.
Yes.
Hebu tueleze hii mambo ya miungano ya vijana, je, inawezekana? Kwa sababu tunahisi kwamba kama vijana tukiweza kushikana pamoja ndiposa tunaweza tukaachieve mambo, kwa sababu vijana tuko majority, tuko watu wengi tu. Tukiweza kushikana tunaweza tuka influence political ya hapa kaunti yetu.
Yes.
Sasa hebu niambie hii miungano unaiona vipi? Inafanya kazi?
Kwanza kabisa nishukuru kwa sababu umeweza kugusia hilo swala la YAM. Mimi nilikuwa pioneer wa YAM. Mimi pamoja na rafiki yangu mwingine aliomba useneta anaitwa Riga Mwachofi.
Ndio.
Nafikiri kikao cha kwanza tulikifanya mimi, Riga Mwachofi, ndugu Albanas, Mwandaviro na nafikiri na vijana wengine wawili.
Okay.
Lengo kubwa ilikuwa ni hili, kuleta youth mahali pamoja.
Ndio.
Wajua tujiambie, nikwambie hivi ndugu yangu kwamba vijana tuna nguvu na vijana tuna uwezo.
Ndio.
Miungano kufanya kazi inawezekana, haiwezekani, inawezekana. Na pia haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa kuwezekana ni kitu kimoja, watu wakuwe na ile fidelity na honesty katika yale maswala ambayo tunayafanya.
Okay.
Kwa sababu gani hizi miungano haziendi mbele? Ni kwa sababu ya dishonesty ya watu wengine ama watu wachache.
Okay.
So tukiangalia kama mfano YAM, YAM ilikuwa na malengo mazuri. Nia yetu kubwa ilikuwa ni tujipange, tuje tukue movement ambayo tungechukua mamlaka wakati mmoja. Na nakumbuka mimi niliwahi keti na viongozi as the chairperson wa hiyo movement.
Okay.
Niliwahi keti na viongozi kadhaa na nikaweza kunegotiate on behalf of others wenye tulikuwa nao on board wapate.
Ndio.
Lakini utapata at the end of the day ni vijana mmeketi nao leo, baada ya kupiga press ama baada ya kupiga mapicha na nyinyi, wameambiwa Mshirafu na huyo Riga Mwachofi tumewaita kwa meza muda mrefu, wao wamekataa. Nyinyi bwana kujeni tupange mambo yenu. Si nyinyi shida yenu maybe mnatengeneza movie, maybe hazijapata soko, tutapeleka sokoni.
Wanawekewa chao.
But now mimi nilikuwa nauliza watu. Nakumbuka kuna kipindi hapo tuliketi hata na Wakujaa kabla kuwe gavana. Tuliketi naye mkao mmoja, mkao mzuri sana. Na aliweza kuahidi kundi moja la Mwatate kwamba angewafanyia jambo la maana, kwamba angeweza kuleta hata viongozi wale ambao ni watu ambao ni tajika.
Kuhusiana na YAM.
Watu kama kina Mheshimiwa Shake alituahidi pale angewaleta on board ili wakuje wachangie hicho kikundi. Na yeye mwenyewe alituahidi ataweka 500,000 because sisi ndo akiwa mbunge sisi tulitengeneza a budget of around 700,000, lakini alisema ataweka 500 na pia aweze alete marafiki ili wale vijana Watengeneze good product ambayo ingekubalika sokoni.
Katika bajeti akiwa mbunge kipindi hicho. Very good. Aite marafiki. Waomoke hapo.
Lakini shida yetu vijana ama hao vijana waliweza kuitwa, na walipoitwa kwa meza
Mrengo tofauti.
na kiongozi tofauti, wakapigwa cha mfukoni kidogo, labda 2000 2000, 3000 3000, labda na kuambiwa na ahadi hiyo kwamba tutawapeleka mahali fulani mpate soko. Lakini nikuulize, sokoni ni kitu gani kinapelekwa? Ni product.
Product.
Kama product yako ni mbaya, haitapata mnunuzi. Lakini kama product yako ni mzuri, itadumu soko.
Kweli. Itajiuza tu.
Kwa hivyo mimi vijana nataka niwaambie, if we are going to keep on selling a bad product in the market, tutabaki pale pale.
You will never succeed.
Lakini tukiamua kujipackage kama product mzuri, tutaenda mbali.
Very good.
So for me, miungano zinaweza zikadumu kwa sababu ya hayo mambo ambayo nimekutajia.
Ndio.
Watu wakuwe honest na watu wafanye mambo kwa yani huo uaminifu kabisa.
Kweli.
Lakini hii mambo ya kwamba Mshirafu anatoa labda nguvu zake wapi za kuweza kupambana labda na kukosoa county government ama kuongoza hii movement. Ukipata watu pale ambao na masnichi waweze kusema bwana, huyu jamaa labda kuna tenda mbili tatu anafanya za hapa na pale, yule kiongozi anaweza amua huyu jamaa kama ana supply vitu fulani, finya, usimlipe on time, kwa sababu hiyo pesa akipata anakuja kutuhangaisha hapa.
Anaenda kutusumbua.
Huyu jamaa kama labda anafanya kitu fulani, fungeni hiyo mfereji ili akose hela, ili aache kutusumbua.
Akauke, aache hii maneno.
So that is why mimi hata leo hii vijana wengi wamenifuata wakiniuliza si tufufue YAM, lakini nawauliza mnataka tufufue YAM kwa malengo ya nani? Kwa maslahi ya nani? Is it kwa maslahi yetu ama kwa maslahi ya kuonekana?
Ya watu fulani.
Because leo hii tunaweza kufufua YAM kweli, lakini baada ya nyinyi kuonekana na sisi, mtaitwa labda na the sitting governor, mkatiwe chenu, mtuache tena, tutafute tena new members. Mimi nikasema imefika mwisho.
Yes.
Saizi kama vijana wanataka kujipanga, wajipange, ndio sasa tukutane katikati,
Yes. Tukutane mbele.
kwamba wewe umekuja na hiki, mimi nimekuja na hiki, ndio tuende mbele.
Tuunganishe hapo. Asante. Sasa vile umeongea kwamba vijana wamekuwa ni watu wa handout na nini, ni kwamba tutakuwa na changamoto pia kama vijana tutaendelea na ile tabia.
Yes. Yeah.
Lakini tukija katika hii kaunti yetu ya Taita Taveta ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Andrew Wakujaa Mwadime.
Yes.
Na kuna yale mambo ambayo unaweza ona yamekuwa yakitendeka katika hii kaunti yetu, maana wewe pia ni mkazi wa hii kaunti.
Yeah.
Je, unaweza sema ni mambo gani ambayo unaweza sema unahisi kwamba hayajafanyika vizuri, na pia ni mambo gani ambayo unahisi pia hapa pameweza kufanyika vizuri? Utaretaje kazi yake ya ndugu gavana?
Mi kwa hii miaka miwili na nusu mi naweza ipea 5 out of 5, 5 out of 10.
5 out of 10.
Na ni kwa sababu it's either approve beyond reasonable doubt kwamba he can be electable ama he can be re-elected, na kazi njema ambayo itaongeza point zake zifike labda 7, 8, aweze kurudishwa, ama labda hiyo 5 ipungue 1, 2, ibaki 3, aende nyumbani.
Ndio.
So from my end, kusema kweli, governor kuna mifumo tofauti tofauti ameweza kuleta katika kaunti yetu, like accommodating new investors, which imekuwa si norm ya Taita Taveta na ya kina David and other new investors.
Ndio. Kama kina Devike. Yes.
Number 2, ile credit rating yetu ilikuwa pia kwa watu wa KEMSA. Tukiangalia before, wajua sisi tulifanya vibaya sana katika hii kaunti yetu.
Yes.
Tulitreat watu wa KEMSA vibaya sana. To an extent wakatuweka ni kama wakatupiga red flag. That's why utapata wakati mwingine tunacheleweshewa madawa ama tunakosa madawa. But now again utapata mtu kama Mkaya mwenye ambaye alikuwa na a good network na watu wa KEMSA wakati wa Mrutu, wakati huu sasa huyu ni mtu tayari anajuana na watu previous walikuwa pale ndani na watu ambao ni wapya tena wako kwa sisi, anaelewa hiyo system.
Aliyekuwa waziri. Anaelewa ile system ya madawa. Ya afya.
That's why utapata kaunti yetu ilikuwa haina pesa wakati mwingine, lakini Mkaya can negotiate tupate madawa. Lakini leo hii utapata the same same Mkaya anakuwa sacrifice, anapelekwa nyumbani kwa sababu ya mambo mengine ya kijinga jinga. So mimi kwa upande wangu, governor kuna vitu akiwa na wasaidizi wake ameweza kufanya.
Yes. Ndio.
But mimi kuna mambo naweza sema, mfano sasa Hilo swala ambalo nilikuwa nakwambia, hajatendea vijana justice katika hii kaunti ya Taita Taveta.
Yes. Yes.
Kwa sababu gani yeye anaweza keti kama gavana, grants za milioni 100 zinaenda kufanya mambo ya kipuzi kipuzi, na yeye ndo gavana, yeye ndo na timu yake ana oversee such kind of things zina happen kwa vijana wetu.
Ana oversee.
Mimi nilikuwa najaribu kusema hivi ya kwamba gavana wetu na executive yake nzima, wao ndo watunzi wa mambo ya either ni CIDP, wao ndo wanahakikisha, wao ndo custodians na hizi annual development plans.
Ndio. Yes. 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 Ndio.
So kama gavana katika nafasi yake anaweza kubali 100 million iwekwe iende kuboresha maisha ya vijana, na kweli hiyo pesa inawekwa na inapitishwa na assembly, lakini tujiulize hiyo pesa inatumika namna gani pale nyanjani? Ndio maana nilikuwa nasema hivi, governor ako na support system nzuri, na angekuwa yeye anataka kweli hii pesa isaidie mayouth, angehakikisha hii pesa wameweka kwamba kama ni vikundi 10 labda za Bomeni ward zifaidike, lakini zipate pesa ya maana.
Ndio. Ambayo atakaa vizuri.
Yes, pesa ambayo inaweza kubadilisha maisha yao.
Asante.
Labda ni vijana wanafanya sanaa. Tuseme sasa, leo hii wewe ndugu yangu umeamua kwamba mimi sitaki nikae nyumbani nisubiri kuletewa hela, lakini from my small ama kwa hii kitu yangu kidogo naweza fanya, wacha nikuwe host wa program fulani hii Cosmos Connect.
Yes.
But tujiulize, unanipata?
Uanze programu yako.
Tujiulize leaders wetu, kwani are they not seeing your potential? They are seeing it, but they are deliberately ignoring you, kwa sababu anajua leo hii tukimwezesha Merume leo hii, huu kijana anaweza amua hata kuja kuweka TV station kesho.
Nashangaa. Itatupiga.
Hii TV station, will it be in my favor?
That's the problem.
So kama leaders wetu watakuwa wanaangalia kuempower my youth na that angle, they'll never support us.
Ni hatari. Yes.
Lakini kama leaders wataamua kutusupport in a way that tuboreshe maisha yetu, basi wanaweza wakatusupport.
Kweli.
And that is why I want to challenge my fellow Datuzens leo hii. Nyinyi wakati gavana wenu, mawaziri wake, CCOs, wabunge, MCAs na kila mtu,
Ndio.
hawa watu wakati wameajiriwa kazi, there is no one ambaye hana perk ya kuhakikishiwa kwamba health yake iko vizuri. MCA, hao mawaziri, watu wanapata to a tune of 3 million health cover, lakini wewe mpaka uchangiwe ndo labda utolewe hospitalini.
Wako vizuri. Yes.
Haya, agavana, mtu ako na cover ya medical cover ya over 10 million, bado ako na some other things, optical 500,000.
Yes. Privileges nyingi sana.
Utapata mtu ni mambo ya macho, anaenda kuangaliwa macho ya gavana yako na shida kidogo, ama mbunge wako anaenda kuangaliwa macho 150,000. Mbunge wako meno yake haiko alignment, haiko mzuri, 300,000 ziko pale.
Naenda na laini. Asante.
Mbunge wako sijui ako na shida ya masikio kidogo, pesa imewekwa pale. Lakini wewe mkaaji wa Taita Taveta, mtu wa kawaida, wewe leo hii ukitaka kutibiwa lazima watu wafanye harambee ndio utibiwe.
Ndio.
So kama hatuta hold our leaders wetu accountable, labda hospitali zetu ziwekwe hali sawa, tutaishi maisha haya mpaka lini?
Yes. Asante.
Yes.
Sasa tukija hapa katika, wewe ni mkazi wa pale Wundanyi, uko katika Wundanyi constituency.
Yeah. Yes.
Na tunajua kwanza pale ni tuko na kiongozi ambaye si mwingine bali ni ndugu Mwashako.
Yes.
Na ndugu Mwashako pia vile vile ako na azma ya kuwania kiti cha ugavana kama 2027.
Yeah.
Je, katika mahali unaketi wewe kama mkazi wa sehemu ile ya Wundanyi ama mtu wa pale Wundanyi, unaweza sema ameweza kufanya kazi nzuri ambayo tunaweza muamini katika kiti cha ugavana?
Yes.
Potential iko?
Kusema kweli, Mwashako hata ukiangalia katika rating za leaders wale ambao wameperform vizuri mwaka huu, Mwashako is among us top 10.
Ndio. Yeah.
Na hata tuambiane ukweli Merume, wakati ukiwa shuleni ina school of watoto 100 na wewe ukuwe top 10, wewe ni student mzuri.
Yes. Kwa vizuri.
But the problem zinaingilia wapi sasa? Mnaweza kuwa nyinyi mko watoto 100, lakini namba 10 Amescore below average.
Yes.
Mtasema kweli?
Yaani uko namba 10 lakini uko na 20%.
Yes. Wewe utaniambia hiyo shule inafanya vizuri?
Haifanya vizuri.
So mimi kwa mtazamo wangu, because Mwashako is a friend, but I'm not pro Mwashako as for now, kwa sababu I have my issues nyingi na yeye.
You are not pro Mwashako.
Si personal.
Za pale pale.
Lakini pia tutajiuliza sisi kama vijana wa Wundanyi. Najua kuna vijana ambao maybe ako line na wao, amewapanga panga mambo yao.
Ndio wanapusha agenda.
Lakini tujiulize watu kama sisi na vijana wengine ambao sasa tuko katika politics. Ndugu yetu Mwashako ni kama ako pia na hofu sana na vijana wadogo ambao wanajipanga pia kisiasa. Because unajua kiongozi yoyote yule ambaye anaongoza mahali fulani anataka ku maintain status quo, na atai maintain vipi economically na politically, hao watu waendelee kubaki pale pale.
Kanyagia. Anawasuppress kabisa.
Because a case study ni kama ukiangalia 2022 si tulienda kwa kura.
Yes.
When Mwashako was vying in 2017, he was youthful. Lakini inashangaza wakati amekuja 20 imefika 2022, yeye ndo anakuwa sasa chief campaigner wa watu ambao wameretire, wengine ndo anakuja kuwa campaignia kwa ground. Watu wengine ambao ni two term serving MCAs, watu ambao walikuwa na stahili kwa sababu ya after 10 years kama wewe hujafanya, unastahili uende upumzike ama uende kiti ya juu. Hao sasa ndo wanawasupport.
Wengine wakuja.
Sasa tujiulize, Mwashako, when will he start supporting wale youthful leaders ambao wako na maono, ambao wako na ari ya kuserve watu wao, lakini maybe hawana resources?
A youth. Yes. Yes.
Ni lini ataanza kuwashika mkono na kuwapandisha ngazi? Other things naweza sema education wise amefanya kazi.
Yes.
Na maswala kidogo kidogo yale ya kuhakikisha kwamba maybe ameleta our national leaders, in as much as maybe ako upinzani, lakini ameweza kushawishi viongozi wengine kuja kufanya mambo mawili matatu pale nyumbani.
Wamemfuata fuata pale Wundanyi.
Like ukiangalia kama hii substation ya electricity, ijapokuwa utaangalia wengine wetu mpaka kwa vijiji zetu bado stima haijatufikia, lakini tunaambiwa ni last mile connectivity.
Yes. Yes.
So saizi yeye ni miaka 7, wengine wetu hatujakuwa connected na stima mpaka leo hii. Utapata, that's why hata wakati mwingine mimi nilikuwa najiuliza, mbona watu waendelee kuwekewa hizi street lighting zinasumbua serikali kulipa, mbona msiwekee wananchi ambao wako ready kulipa hiyo stima?
Yes.
Mbona msianze na sisi? Lakini priority yenu ni kuja tu show off. Tumefanyia wananchi kijiji fulani, tumewekea street lighting.
Tumefanya.
Kwa nini msiweke, msidropie kila mtu kigingi kwake?
Ajipange.
Kwa sababu yeye lazima alipe ndio atumie stima.
Ndio.
Lakini serikali sasa tunakaa almost sasa mwezi, miezi 2 stima haijalipwa.
Hakuna taa. Yes.
So mimi kwa mtazamo wangu, he is a good leader.
Okay.
He can still improve on some few things. He can be promoted to another level.
Yes.
But he must pull up his socks.
Asante.
Yes.
Pia vile vile katika hizi siasa ambazo ni za ugavana, tayari naona tayari zimeanza ku take shape, na kuna wale watu ambao wamesema kabisa kwamba wao katika vile vinyang'anyiro vya ugavana, na kuna wale ambao hata hapa nje inajulikana kabisa wangependa kuingia katika viti vya ugavana.
Yeah. Yes. Yeah.
Na napenda labda nikutajie tu hawa ambao wamekuwa na fununu ama nduru za kuaminika kwamba wanafanya nini, wanaweza kugombea viti vile.
Yes.
Alafu niambie, leo hii uchaguzi ukafanyika leo hii, ni upi unaona anaweza ibuka kidedea?
Yes. Yeah.
Tuko na the incumbent ambaye ni Gavana Andrew Mwakuja, tuko na Mheshimiwa Johnes Mwaruma ambaye ni senator, tuko na Mheshimiwa the women rep ambaye ni Lydia Haika, na tuko na naitwa nani unamsahau,
Yes. Yes. Haika. Mwashako. Mheshimiwa Mwashako.
Mheshimiwa Mwashako. Au nafikiri ndio wale vigogo ambao tumeona wako likely kuitisha kiti hichi cha ugavana.
Na pia Mheshimiwa Samboja. Yes. Yeah.
Labda wakiitisha leo hii, na labda pia vile vile kwa sababu tumemweka Samboja, tumweke pia Engineer Mrutu pale, anaoenda pia akaitisha.
Yes. Yes. Akaitisha.
Wale watu ukiangalia, nani unaona anaweza kuwa na probability ya ku clinch kile kiti?
Mi kwa kifupi tu kitu naweza sema, This time around ni watu wafanye kazi.
Fanya kazi.
Tutazunguka hii kaunti. Personally, mimi sijasema kwamba 2027 naweza taka officially nirudi kuomba kiti ya Mwandamgange.
Yes.
Lakini kama wananchi watakuwa wanaweza fanya maamuzi ya kujichagulia kiongozi ambaye atatusaidia maisha yetu yakuwe better kuliko yalivyo sasa, mimi nitaomba kiti yangu ya Mwandamgange.
Wala. Yes.
Kwa sababu mimi nataka niwakilishe watu wangu ili tupatane na viongozi wengine wa Taita Taveta kuweza kuweka sheria zinazostahili katika bunge letu la Taita Taveta.
Ndio.
So mimi nataka kusema hao viongozi wote ambao umewataja, hakuna hata mmoja isipokuwa tu Samboja labda ndo wako hayuko mamlakani saizi ama hayuko katika position, lakini hawa wote ambao umewataja, in fact they are in positions of influence.
Ndio. Ako nje. Yes.
Factor number one naweza kutajia Mheshimiwa Haika.
Yes.
Mtu ako na privilege ya kuketi na mheshimiwa ama na Kenya One
Access President Kenya One at any time.
at any time, anaweza keti na yeye.
Yes.
But let us ask ourselves, huyu mama amekuwa akiomba nini kwa rais?
He's also a chair of the hii mambo ya kwenda kufanya kazi nje.
Hii mambo ya kufanya kazi za nje. Lakini tujiulize, kando na kufanya kazi za nje, ndugu Merume, nataka nikwambie, these leaders wanatumia a lot of deception kuishi na sisi, kwa sababu they believe we do not know what is happening on the other side of the coin.
Yes. Yes.
Lakini tunajua even this Kenya today, mheshimiwa wako akiamua kukupeleka kazi leo hii, anaweza akakupeleka, but hawezi akakupeleka kwa sababu ako na hofu, ako na ile maybe wengine, in fact some of them are suffering inferiority complex. Wanaona nikisaidia Merume leo anaweza kuja kutopple familia yangu kesho. But now hao viongozi wote umewataja, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kosa kutetea kiti ya ugavana na ashinde.
Ndio.
Lakini kitu itakayomtetea ni nini? Ni kazi.
Performance.
Mheshimiwa Haika, ambia rais, vijana wa Taita Taveta County hawana kazi. Tell him the truth. Lakini unataka uketi na rais umwambie rais mambo iko mzuri, mambo iko mzuri.
Lakini sasa huenda pia vile vile labda alisukuma barabara ya Njukini Ilasit. Niambie maneno.
Nikwambie ndugu, bwana, kila mtu ako na njaa. Hatutakula barabara mzuri.
Yes.
Tuambiane ukweli. Hata leo hii tuambiwe tutajengewa lami kila kona ya hii kaunti.
Kuna ingine pia ilikuwa ianze Jumatatu iliyopita kutoka Mto Mwagoti iende Mbale, iende Werugha, iende Mgange na iishie pale Bura.
Oh. Yes.
Hiyo nayo pia huenda ni vitu alibargain pia, tunajuaje?
Mimi nataka nikwambie hivi.
Ndio.
Barabara hiyo ambayo umeitaja ya Mto Mwagoti nini na nini mpaka Bura, hiyo barabara naibu wa rais ameizungumzia hiyo barabara kuanzia akiwa deputy president.
Bwana Mheshimiwa William Ruto toka akiwa deputy.
Mheshimiwa William Ruto ameiongelelea kuanzia akiwa deputy president na mpaka leo anazidi kuiongelelea hiyo barabara. Hiyo si ati barabara peke yake hiyo, na hii maji ya mzima tu.
Kuanzia 2013.
Tangu akiwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekuwa yeye kwanza, hata afadhali Uhuru yeye tunaweza msamehe kidogo kwa sababu yeye alikuwa hayuko outspoken sana. Lakini Ruto yeye amekuja Taita zaidi ya mara 20 akituambia hii barabara, hii barabara tu.
Aliahidi zaidi. Yes.
Nikitoka hapa Monday barabara imeanza.
Yes.
Lakini tujuli ndugu, nikitoka hapa mimi naenda nyumbani na I'll confirm to you hiyo barabara ijaanzwa, na we are not expecting it ianzwe karibuni, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa juzi mheshimiwa wetu alikuwa amepiga no.
Hiyo last Monday. Yes.
Mheshimiwa Mwashako alipiga no.
Na ukipiga no hauna.
Sasa ukipiga no ni kama kwako wewe unakuwa sideline na nini na project za national. That is what our leaders do not want us to tell the people.
Okay.
Alafu ukiongea unaanza kubrandiwa ati oh, you don't support the president ama you don't support.
Ama kwa sababu ako Wiper na ako
No. Hii miradi, huyu ni rais wa Kenya. Bwana, tuambiane ukweli. Leo hii rais akisema mtu fulani maybe na upinzani ndio siwezi mfanyia, mbona anafanya Central, mbona anafanya Nyanza?
Somali.
Nyanza ambako ni kwa kina Raila. Mbona anapeleka miradi huko? Mbona anawapatia positions? Sasa sisi tumemkosea nini? Ama na labda hii no yetu moja tu ndio inatufanya tukose vitu. Our president, we want to tell you the truth. These leaders have been misleading you for the longest time. Na sisi kama vijana itafika mahali tutakwambia ukweli. Because tuambiane ukweli, rais. Juzi vijana Isiolo wamekwambia ukweli kwamba umekuwa sasa unaambia watu mambo mengine hayafanyiki. Hata Taita imefika sasa tutakuja tukuambia mambo kama hayo. Because sasa Kama Taita Taveta, mtu ambaye alipeperusha tiketi ya UDA, senator, mpaka leo hii hujampanga. We know your tricks. Unataka kuja kumpatia kazi maybe in 2027 ili asitulie, yeye akimbizane tu na campaign, atumie pesa yake. Lakini wazee wao ndo wanataka washikilie pesa zao ziendelee, waendelee kufanya miradi yao na wewe.
Very good.
Because until today, bwana president, wewe umekuwa unapatia positions mabillionaires, billionaires, multimillionaires.
Bwana Mshirafu, nataka nikuulize kuhusiana na ili swala la hizi ajira ambayo the national government imekuwa nazo, ambazo ni ajira za watu kuenda kufanya kazi kule nje, kufanya ng'ambo, kufanya katika nchi za nje.
Yes. Yeah.
Na hapa Taita Taveta tumeona kutakuwa na interviews. Nafikiri ni kesho ama nafikiri Jumamosi ama Jumapili, Jumatatu pale.
Yeah.
Na watu wengi, vijana wengi wako tayari kwenda kwa zile kazi. Je, hii program unaiona vipi katika suala letu la hapa Taita Taveta County? Je, ni ya kutusaidia ama wale vijana wangefaa kusaidika hapa hapa katika county, ama walichukuliaje hii program ya ku airlift watu kuwapeleka kule nje kwa ajili ya kazi?
Sawa.
Na walichukulia labda linafanyika kwa njia ipi? Maana nafikiri wanahitaji saa hizi ni walinzi na wale madrivers katika hii interview ambayo iko weekend hii.
Yeah. Mi kitu naweza sema tu kwa kifupi ni kwamba we can congratulate the president kwa hilo swala ama kwa huo mfumo wa kuweza kutuma vijana wetu nje kwenda kufanya kazi.
Yes. Yes. Ndio.
But tujiulize, hao vijana wanakuwa facilitated kivipi to an extent wawe wafanyikazi wa nchi za nje?
Yes.
Because leo hii mtu ukitaka kusafiri, lazima utafute passport, lazima yani utafute kuna vipimo mingi tu lazima ufanye kuhakikisha kwamba wewe uko mzima na unaweza enda, you are fit for that job.
Passport. Na vipimo vipimo viko hapa na pale. Yes.
So katika hizo hatua zote, our government haijatupatia good structural formula, yani jinsi gani wewe mtoto wa maskini unaweza maybe tuseme tu labda hizo vitu zote zinatumia around 100,000.
Hauna chochote. Yes.
Leo hii mtoto wa maskini akitaka kwenda kazi kama hizo, lazima mzazi wake aende labda kwa Kenya Women, aende akope, labda waende bank, waende ama wauze kama ni ng'ombe wako nazo wauze, ndio mtoto aende nje.
Yes.
Lakini mi leo hii nataka kupose question to our government. If you guys are really clear about this. Nakumbuka ujio wa kwanza wa PS Shedrack Mwadime Taita Taveta, tukio pale National Polytechnic pale Voi ambayo ni CIT.
CIT, yeah.
Hiyo nafikiri wakati alipiga mizunguko katika sub county zote.
Okay.
Na kitu ambacho wabunge wetu waliweza kuahidi Shedrack, they are going to set aside some funds za kusaidia watu, kufacilitate watu.
Facilitate. Yes.
So mimi nataka kujiuliza, hiyo time waziri, hiyo time PS alikuwa mambo ya shipping and hiyo mambo ya maritime. So wakawa wanamwambia watamsaidia kuweka pesa za hiyo masuala ya kwenda watu waende kusoma nini na nini. But now our PS akawa transferred akaenda kwa labor.
Yes. Yes. Hapo ndani ya chungu sasa.
Sasa ndani ya ajira kwenyewe tunataka tuwaulize nyinyi kama viongozi, mbona kila constituency isiset aside some kit ya kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wanapopata nafasi ya kuenda nje, basi hiyo kiti iweze kucater for everything, ifacilitate everything, lakini with a condition kwamba kama unaenda kufanya kazi miaka 3, kama unalipwa elfu zako 60, tutakata some percentage ya kuweza kurudisha hiyo pesa ili iweze kufacilitate wale wengine ambao watakaosafiri hiyo miaka nyingi ya kusaidia.
You facilitate kila kitu. Yes. Ya kusaidia ndugu zao ambao wako nyuma.
Yes, sasa ikuwe kama ni a revolving fund ya kuweza kubadilisha maisha ya watu wetu.
Yes. Yes.
Lakini shida ni hawa viongozi watakwambia nitakulipia fare ya kutoka Taveta mpaka Voi na chakula ya kutoka Wundanyi mpaka Voi. Hiyo tu. Hiyo
Na aende pale akutikane hana passport arudishwe nyumbani.
urudishwe nyumbani, ama uende uambie ndio utayarishe passport, uanze kuuza hiki na kile, uanze kufanya hivi na vile.
Yes.
But our government ikija na hiyo structure, mambo itakuwa sawa.
It will be very good.
Yes.
Sawa sawa. Sasa tunapoenda kumalizia show hii ya leo, Bwana Mshirafu, napenda tu nikuulize maswali ambayo mara nyingi watu wanasemanga ni maswali ya uzushi katika hii show.
Yeah.
Tuseme umepatwa na changamoto Kuna shida kabisa ambayo hii unahitaji kupigia mtu.
Yes.
Na huyo mtu unafaa kumpigia, it's a matter of life and death. Akichukua simu wewe uko vizuri, asipochukua simu wewe umeenda.
Yeah.
Na nitakupatia pair ya watu wawili wawili na utakuwa unanichagulia yule ambaye utampigia simu wa kwanza.
Yes.
Wewe ndio ukawapigia wote, lakini kuna yule ambaye unaanza naye. Katika pair ya kwanza uko na PS Bwana Mwadime, na katika ile ile pair uko na Ambassador Oben Janet.
Yes. Yeah.
Nani utampigia simu wa kwanza?
Automatically mimi nitapigia kiongozi PS Shadrack Mwadime.
Okay.
Yes.
Haya, katika pair ya pili hivyo hivyo uko na tatizo tu kama hilo hilo ambalo unahitaji kabisa usaidizi kabisa, na uko na aliyekuwa gavana Bwana Engineer Mruttu na pia vile vile aliyekuwa gavana Bwana Granton Samboja.
Yeah.
Utamvutia nani wa kwanza?
Hilo kwangu ni ngumu kidogo kwa sababu hawa ni wote ni watu nazungumza nao na ni watu tuko na ukaribu fulani na wao.
Yes.
Kwa hivyo niko na ukweli, nikipigia Mshapa tutazungumza, na kama kuna jambo langu anaweza liweka sawa, na nikizungumza pia na Mruttu nimuelezea nielewe, anaweza kuweka jambo langu sawa.
Sasa utaanza na nani? Nani atakuwa wa kwanza? Unajua wote tunawapigia, mimi hata sina shida, lakini nani atakuwa wa kwanza? Ama utafanya conferencing? Unajua kuna mtu aliniambia nitawapigia wote at the same time.
Na niwaambie nyote.
Shida zangu zote. Basi asante sana na nimeshukuru sana kwa wewe ujio wako kwa show. Na kabla tujafunga show siku hii ya leo, napenda uangalie kamera hii weza kuongea na watazamaji.
Asante. Yes. Yeah. Yeah.
Yes, uwapatie maneno yako ya mwisho.
My parting shots zitakuwa tu ni chache.
Yes.
We must never be used again kama watu wa Taita Taveta ama vijana wa jimbo hili.
Yes.
Not in particular by a certain leader, but na viongozi wetu kuanzia MCA, wabunge, women rep, senator, governor, hata na president. And personally, this is my message to all the leaders. Msione kwamba Taita Taveta watu wamenyamaza, mkaona kwamba mnaweza pachezea vile nyinyi mnavyotaka. We want to tell you the truth ya kwamba 2027 will not be a walk in the park. To you, Bwana President, reconsider whatever unafanya mchezo na hii watu wa Taita Taveta County. Watu wa Taita Taveta County hawatakula barabara. We want jobs. We want serious jobs. Because vijana, hii maneno watu wanaambiwa ati mmesoma ama mjasoma. Ask us to present our CVs, we will present them. Na tutajua kwamba hizo kazi we qualify ama we don't qualify. Kwa hivyo hii maneno ya kwamba tutatumika tena, sisi tunataka tukwambie rais, hatuwezi kubali kutumika tena. Number 2, hii swala la kusema kwamba maybe unapatiana positions kwa watu influential kama kina Governor Joho and the likes, na udhani kwamba umeaccommodate pwani mzima. Bwana President, hiyo ni kama unajidanganya. We want to tell you the truth. Huwezi kuacha legitimate sons and daughters wako wa chama ya UDA wanalala njaa, alafu unaenda kupatia illegitimate sons and daughters chakula ama urithi wako.
Yes.
Tunataka tukwambie hivi, sisi kama vijana wako wa Taita Taveta tumenyamaza kwa muda mrefu. This is 2 years. Hatuwezi kuendelea kukula story, hatuwezi endelea kukula barabara, hatuwezi endelea kukula savo. Sisi we want serious things. We want serious empowerment. We want serious consideration. Thank you. Na tuendelee kufuatilizia Cosmos Connect.
Asante.
Thank you, brother.
Asante sana na karibu sana kwa kuja kwenye show na uje hata wakati mwingine.
Cheers, asante.
Basi watazamaji, pende kuchukua fursa hii nami pia niwashukuru kwa kutazama kipindi chetu. Vile vile kile ambacho tunapenda kuwaomba mzidi kutusupport ili kwamba tukaweze kupata wageni tofauti tofauti waweze kutuinform, tujue kaunti yetu inaenda namna gani, tujue yale mambo yanayofanyika ni mambo ya aina gani, tuwaweze kuweka viongozi wetu on checks na tukaweze kuwa na maendeleo kama kaunti yetu ya Taita Taveta. Basi kufikia sasa, hadi wakati mwingine utakapokuwa na guest mwingine katika kiti hichi cha Cosmos Connect, hadi wakati mwingine, kwaheri.